Uradi, uradi.
Mr. and Mrs. Patelo.
Mr. and Mrs.
Patelo. Harakisha tuite Mrs. Patelo.
Wakudumu na nini? Wewe.
Tadumu.
Wakudumu.
Wakudumu siku zote.
Piga munju, piga munju, piga munju, piga munju, piga munju, piga munju, piga munju.
Hello guys, sijui kama umeona hiyo wedding ina trend manze. Wewe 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 wewe. Yaani hiyo ndio inaitwa Gen Z wedding. Eh? Wanaitwa sijui ni Patelo na Dee. Wewe wewe, that wedding manze, it was cool. Ukiona like hata unaweza huwezi imagine ni watu wa ghetto wamefanya hiyo wedding. Cause ilikuwa imejaa wase wa ghetto. Alafu imagine wanakomboa hadi limousine. Hata acha limousine sasa. Have you seen the settings? Yaani settings ya wedding venye iko fiti. Hiyo ndio inaitwa true love. Alafu wedding groom na wedding bride before hata wafike kwa venue wamesha wote wametei, wote wameshalewa manze. Yeah? Of course, if you have not checked it out, of course we're going to be bringing you here in this particular YouTube channel. So watch it and tell us what you think about the video manze. This is the truth. Romeo and Juliet manze. This is the truth. Love manze yenye watu si ati watu ati wedding watu wanatokea na masuti nini nini, hata si genuine friends. Huku manze watu walikuwa wamepiga plain clothes, watu wamepiga maluku, wamedunga manze, wamedunga vi crazy sana. So if you have not seen it, of course, check it out and tell us what you think about the videos.
Taji na manyonyo, wacha kusema ukweli, kitu yenye ina trend saa hizi ni hiyo wedding ya Patelo na Dee. Na hiyo ndio imekuwa kitu real. Si ati nini? Hiyo sasa ndio kitu real. Kwanza umenotice hakuna nini makwele kwa hiyo harusi. Hakuna manyonyo. Unajua kwa nini? Wangeka wivu. Ni Mamorio. Mamorio amekam. Unaona? Ami kwanza yangu pia naipiga hivyo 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 hivyo. Mamorio wakuja mtu wangu, unaona? Wacha nikwambie kitu moja na nini na mtaa. Mtaa si rahisi upatie ati morio wako amekugongea mama. Kama kuna kitu mtaa tunakuwa tumeheshimu ni mama wa nini wa Morio. Hata uingie kwa nyumba upate mama wa Morio ako ndele ameiseti. Hawezi pita nayo ujiheshimu. Lakini hawa manini watu wa uptown. Unasikia ati oh sijui oh ule sijui amepita sijui na nani. Ubombo. Sasa pia unapata saizi wale watu wa ex huko. Watu wameka wivu. Ati oh sijui harusi ya machokora sio hapa. Wewe harusi ya machokora nini? Wewe cheki hii wedding ya Vijay Patel. Cheki majamaa, usitoke kwa hii post. Kama hii isa ndio harusi yenye mimi nataka sasa hiyo. Leta mamorio. We.
Security ni tight.
We. Wazee.
Kidogo nikae hapo. Ama medi tu hapo. Shangwe, haleluya, shangwe.
Shangwe haleluya. Shangwe haleluya.
Buda ni noma.
Mwokozi wa. Wewe wangu. Mungu wetu ni Kanto. Kanto.
Inakuanga mbaya. Kama si hivi staki. We. Mtu wangu. Mimi nakwambia sijai kuwa na smile hivi kwa video yote.
Uradi, uradi.
We. Oh my Lord, oh my Lord, oh my Lord.
Harakisha tuite Mrs. Patelo.
Wakudumu unavaa nini? Wewe.
We.
Wakudumu.
Ai, ini ni harusi kabisa.
Wakudumu siku
Kabisa.
Piga munju, piga munju, piga munju, piga munju, piga munju, piga munju.
Hey, hey, hey. We. Ai, ni ngori. Asi ati nini? Si ati nini?
Kata keki sio.
Kata keki.
Kata.
Hey.
Buda, sasa hii ndio inaitwa true love. Yaani ile si ati ya pressure, ati no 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 nothing. Ati si ati ya kufanya kitu ndio bambe wase. Hii inaitwa true love manze. Jamaa amepiga luku yake safi, ndio ni suti amevaa, lakini umeona ma silver kwa kichwa, kwa shingo manze, kama yani, alafu pia dem mwenyewe tattoo. Hii ni noma manze. So tell us down there what you think about the wedding. Na hiyo wedding right now is one of the most trending things pale Twitter. People are talking. Hii ndio hii nakwambia, lazima tu watu waongelelee. Hii lazima tu iongelelee cause hii ni noma. Hata mimi naomba tu wedding yangu iko kitu kama hiyo. Kama if I have to do a wedding, let it be like that cause hii ni ngori. Hii inatushow hata maparo manze. Unajua maparo walikuwa hapo, maparo, the only people that walikuwa wamevaa suti ama wamevaa official hapo ni maparo na wedding sijui ni groom ama, yeah, the wedding groom. Yeah. So tell us what you think about it. Don't forget to subscribe kama kawaida.
Ati Romeo na Juliet, Patelo na Dee. Pia mi nadai love like this. Ati Romeo na Juliet, Patelo na Dee. Pia mi nadai love like this. Ai. Watu wangu, mnataka kusema mjawatch hiyo wedding of the year? Patelo na Dee. Eh? Kama ni kukua wewe, wacha kukua fake. Kukua wewe was a person. Hiyo itakuwa Patelo. Patelo, big up. Hiyo itakuwa Patelo. Me, I watched the whole wedding and I was just laughing the whole time. I was just laughing the whole time. Alafu uone comment section. Comment section nayo was lit. Ilipost hiyo wedding yote imepostiwa na huyu boy anaitwa The Baddest. Anaitwa The Baddest. Ujaona hao maboy hao? Yani, if being real was a person, that would be Patelo. Hakujali nani atamjudge, na life inafaa kukua hivyo manze. Juu kijana alishow up kwa wedding yake akiwa lit. Akiwa lit. Alikuwa ameshikiliwa, alikuwa anaenda tu hivi kama zimeshika. Hiyo wedding nayo ilinibamba.
The whole time I was watching the whole wedding. Ah, ilinibamba si ati nini. Alafu walikuwa wameinvite tu wase close friends, unaona? Wase hata wenyewe pia ni the realest, si watu wa kufake. Eh? Hakukuwa na watu wa kufake kwa hiyo wedding. Na life inafaa kukuwa hivyo. Acha kukuwa na a whole list of friends who are just pretenders. Eh? Ah, hiyo nayo ilinibamba. Hiyo nayo ilinibamba. Hata kama Dee ni mzae kidogo kushinda Patelo, lakini love ndio kila kitu. Age is just a number. Age is just a number. But all along, wache niwapostie to few comments zenye zilikuwa kwa hiyo wedding. Yaani kuna hata part ingine walienda kukata keki hapo juu. Kuna ile keki ya juu, unajua keki za harusi ni za gorofa. Walienda kukata ile keki ya juu, keki ishaanguka. Mwingine kuidaki hivi. Kuna mwenye tu alikuwa amekaredi hivi, alidaki hiyo keki hivi. Ah, guys, hebu endeni mjione. But this is the wedding of the year. Hii wedo by the way inafaa ipostiwe Nairobi Gossip, inafaa ipostiwe sijui wapi na wapi. You know, this was the realest wedding I've ever seen with my life. The realest, I swear.